Busy na biz, hapa niko busy na biz. Busy na biz, hapa tuko busy na biz. Busy na biz, hapa niko busy na biz. Busy na biz, hapa tuko busy na biz.
Eyo, kama kawa, as always mazee, ya boy MC Rico, mi go round mazee area code zote na niwaambia business yeyote. Hii segment tu ni ya business yeyote. In case you have that business idea pale mtaani na unataka kushare kwa umati, na hii umati ni ya youths, mi utanita pale nda come through, then utanego na wasee pale na idea yako, utashare the challenges, even capital pale venye ulianza, na unaweza share the idea mtu mwingine akabuy. So mi sitaki kutake time mob, as always mi natakaga tu niaje ni share na one of us youths, na leo it's a surprise mazee. Kuna wasee tayari washashangaa tuko wapi mazee. Ukitaka music videos mazee, kama wewe ni msanii music videos, hizi ndo scenarios mazee, tuko hapa na nimepata wasee behind it. Nasema wasee because they are two guys but in one. Nataka tujue historia yao kiasi. So sitaki take time mob, nataka tukuje for the introduction part, wajiintroduce, then tutajua mob about this idea yenye iko hapa. Mambo vipi?
Mambo poa.
Mimi wananiita MC Rico.
Mimi naitwa Constant Simati. Yeah, asante.
Constant Simati. Intro tu kwanza.
Mi naitwa Kevin Nixon, but stage name wananijua kama Jiji.
Jiji. Jiji anajulikana sana hii area code ya huku. So tayari kuna mtu ashajua, najua ule msee, najua ule msee, but sijui ule msee wa katikati. So mimi nataka tutende direct kwa issue yangu. Issue yangu inakuanga serious business na huwa tunataka tujue madozi natoka wapi. Constant. Kuna yule youth tayari anasema kuna mzae katikati ya wale maboys wawili, kwani mbona mnataka kuintroduce rumba hapa nini? So
Rumba ni wazaeka sisi, lakini najua mimi hapa hivi ni director wa Wild Destiny Park, na ni kwamba Wild Destiny Park is an upcoming tourist resort in Bungoma County. Yeah.
wow, usha sell the idea. These are tourist attraction scene, na tunataka tujue youth mwenye anarun hii business juu Jiji hapa, na kuna hii story nataka wenyewe wajisemee. Kuna venye Jiji hapa ndo anarun hii place, but inatoka courtesy of mzae hapa Constant. So nataka you tell us the original idea behind Destiny Park.
Ama utanishikia mic. Natashukuru sana. Ni kwamba hii idea nilikuwa nayo ama ili hit my mind nikiwa form 2. In a geography class, tumeenda geography trip mahali ambapo labda sitataja, na nikaanza kufikiria kwamba can we have such a thing back at home, kwa sababu nashukuru wazazi wangu, mzee the late Liborio Masinde na mama naitwa Redempta Naski, nadhani mahali ambapo yuko. Mom, thanks a lot ku take care of this piece of land, alafu mume pass on to us. Ni kwamba part of it ni forest, then a swampy area. Sasa nikakuja nikaangalia hii swampy area, can I have something like a place where we can have boat riding kama ile ya Uhuru Park in Nairobi. Then upande wa forest ikawa ni kwamba ikuwe tu conservation, na labda kesho yake university students ama college students wanaweza kuja kufanya research kwa miti. Kuna ndege pale, kuna viwavi, kuna nikisema nyoka labda kidogo watu wataogopa, ni reptiles, yeah?
Ani
Yeah. So nikawa na hilo wazo, nikakuja nikashare na my late dad, akasema you free, you work towards it. And saizi nikiangalia mahali ambapo amefikia, I thank God.
Maybe nikikurudisha hapo nyuma kidogo, the idea came which year ama when was that?
Then you like to know my age.
No, not really. You can just mention this idea.
In Form 2, that was 1986, lakini kuanza tu kui implement it was 2014. Yes.
2014. That is a student from geography class direct na aka come up na this place. You know, nime walk around niko na there are a lot of things zenye ni man made. Yeah, this idea ulikuwa unazichukua from The geography teacher, the computer? Unajua nowadays tuko na Google. Wewe ulikuwa unatoa wapi those days?
By that time hata tulikuwa tujaelewa mambo ya Google. Ni kwamba ilikuwa tu from my geography teacher, then kule kutembea ama kuzuru inji, then kidogo I stumbled on something known as Disney World, na nikawa na interest sana, you know how that idea appeared and it was developed. And I read somewhere that the wife to the original owner of the idea, wakati walikuwa na launch that place, alisema kwamba for sure she had very little to talk about because the late husband had already seen the Disney World before it began working on it. So it's like she felt she wished her late husband was around to see the realization of his dream. So it can push to this end.
Sorry. And do you know it's like a photocopy of you in another way. You share the idea with your late dad.
I hope I don't become emotional because I really would have really wished that he was around to see what there is today. Yeah.
Today I like you to, when you share the idea, it has sink into minds za wale big people like you. So because the show is all about the youths, now tell me, who is this guy right just beside you?
The guy next to me, Kevin, at times he likes calling himself Kevin Nixon. Stage name is Gigi. He's my boy. He's my son. Yes.
That's nice. Man, you guys hapa tumesema ni aje, there's a connection imetoka all the way from Disney, maze. Disney World imekuja hapa. And do you know, in the near future, guys who are watching now, be it musician, actors, or they are already come here. Kuna mtu amevisit hapa like an actor or a musician to do a project?
Yeah, for sure. For sure. For the last 3 or so years, we've had some artists who have done their songs from here, their video, and then some professional models. They have come here to take their photo shoots and the like. And I think they like the place. Yeah.
And after this, utaona vitu zingine. For sure, for sure. So yeah. What I'll do, because of time, each segment huwa ina run only for at most 30 minutes. Na tunataka to share the idea behind it, the capital thing, because this young man akuwa pale wakati ilikuwa inaanza. Na you have a copy of how much, even to rough estimate, si must tupatie exact figure, but how much ulianzisha hii biashara, ndo huyu tutajua naye kudeal naye upande how ana run the business now.
How much I used to start off this business? It was very little, very, very little. And much of what you see around is natural. So it is just spicing something, adding little here, little there. So it was actually very little. But the dream is huge. It runs into several millions of around 42 million. But so far I've spent close to 6 million. Yeah.
Wow, 6 million. But alianza kidogo. And anasema the place is natural. So if you guys mazee mko na shamba pale, ambia Mokoro mazee usiuze hii place. Usiuze hii place, kuna idea hapa hivi. So me I'll release you because of time. I know you are a busy person. You are a busy person, so you leave us with Gigi, then I'll deal with him. Nitajua venye nitafanya maneno. Any shout out maybe?
For the young people who are watching this show, I like to tell you, work hard, live that dream. One day it will come to be true. Thank you so much. Enjoy the show.
Wow, nothing more, nothing less. Mi nataka tu ni take up from hiyo. Unajua ni pesa tumewekewa tayari, tushapatiwa pesa ingine hapo, tutafit.
Tutafit ndani.
Anyway, Gigi, yeah, mambo vipi?
Mambo niko poa, iko poa tena zaidi, kwanza especially tukiwa hapa kwenye Wild Destiny Park. Mambo iko shwari. Ukiingia hapa utakuwa umefeel free kama home. We offer food, tuna offer drinks. Umeona boat ride, kuna sport fishing, kuna swimming pool to the kids, kuna place unaweza relax kama pale kwa nature trails huko ndani ya forest. No harm. Ukiwa hapa uko safe.
Msee, yani nimempatia mic dakika moja ashapiga biashara. Yenyewe ni business person. Anyway, Gigi, mi nime take just from your dad amesema the place iko na dream big. At least kuna future ya hii place na akikupatia that pace najua uta keep that in mind. Unaweza tuambia on a normal day like today, asubuhi yako unaamka unafanya nini hapa, then after that what next? The first client anaingianga hapa saa ngapi? Yani take two through from 6 a.m. asubuhi.
First tutaanza na clients wetu. First tunakuanga na clients wa asubuhi sana ni 5. 5 asubuhi tunaanza kuoffer breakfast. So huwa tunapata client wa kwanza 5. Kufikia by saa 4 tunaanza lunch. But huwa especially tunaanza by saa 5. So tunaanza kuserve lunch hadi saa 6:30, latest saa 7. Kuanzia saa 8 you just offer some fruits, any fruits yenye unataka, kani pudding, blending juice. Alafu kuanzia saa 10 mpaka saa 12, saa 11, sorry, saa 11 tuna offer just coffee for 10. Ama mtu yote angependa kitu yote for drinking for that time. Tuna offer. Alafu supper inachukua kuanzia saa 12 hadi saa 3. Hiyo ni late supper.
Oh, that's a typical day, normal day venye ina.
Normal day ni hivyo, daily tunapata hivyo.
Now, I'm assuming nimekuwa client wako, nisha experience the experience venye umetu explainia. Now, you personally, Gigi, role yako hapa ni gani? Are you the manager?
Nitasema sisi wote ni workers na position ambayo umepewa tuna rule tu. Mimi ni supervisor. I mean, tunafanya kazi. Yeah.
Msee anaficha game pahali, but najua tu. So nacheki hapa nyuma, Sero, ukicheki kuna pale au ni client, si ndio? So are you the one who unaangalia safety? Kuna wale wanakuanga shy mazee, kani na mimi kuja hapa na beshte yangu ako shy kabisa na boat riding. So wewe unahandlewaje clients kama hao?
Mi wanasema personally hizi ni vitu za practical. Ni kitu tunaeleza alafu tuna work on. So mtu yote mwenye ako shy, hata cameraman anaweza watch, unaweza watch pale hivyo, unaona venye wana pedal, si kitu ambayo tunaweza, and the place is not deep, pia mtu anaweza anguka ndani ya dead.
So hakuna kitu kaa ka lecture hivi kidogo ndo mtu aingie kwa maji?
Ni kumuelezea tu kama the gear, unaona the gear ambayo tunatumia pale katikati is just for the corner, ni right and left peke yake. So is normal tu, ni normal tu kama baiskeli venye unakanyanga. So ni kuelezea mtu mkubwa atashika haraka. Kwa mtoto tuko na boatman pale hivyo, au anashughulika na mambo na boating safety pia anaelezea. Ukiingia hapa yani utakuwa umefeel free in everything.
Good. Your center of attraction, do you think ni boat riding ama kuna kitu nyingine it's a center of attraction yenye mtu yule pale nje akiwatch atasema mimi naenda kwa Gigi because nimeona wako na this thing, a unique thing yenye inaweza kuwa center of attraction to your people, your clients also?
Yeah. Personally mimi nasema kuanzia tu kwa gate, kuanzia tu kwa jina ina attract, si boat ride peke yake. Personally mimi mwenyewe sikujipiga kifua, lakini tutasema we are different with other hotels. We are going beyond. Tunashughulika mpaka na mambo na wildlife. So kila kitu iko hapa is more interested, karibu tu sana, and then we mwenyewe feel home.
Gigi, Gigi, mimi najua unauza sera vizuri, unauza sera vizuri na kuna mtu pale youth ashaanza kusema, "Okay, Gigi, umeongelea this big dream, umefit saizi." Yani yeye ana assume umesha fit kwa shoes za your dad kabisa. Usha fit pale. But mimi ni youth na wa watch kwa TV saizi. What is there for me? Mi nita watch tu hii show ishe hivyo ama what do you have to share to that youth mwenye ana watch, be it girl or boy, about hii hustle na pia generally hustle tu?
Mi personally ningesema kwa ule youth yoyote ako pale nje, manze sometimes tunatumia ile kitu ambaye tulipata wazazi wako nayo, wanawako nayo. So kama ni kitu kidogo tu iko pale home na inaweza leta do, manze keep it. Huwa wanasema learn to protect I mean your, sorry, your properties, hata if kama ni kidogo kiwango gani, lakini try to maintain. So personally hata kama ni shamba tu ya miwa, just manage ile place, alafu italeta mazao.
Kabisa. Kabisa. Jiji hapa wamegonga ndipo mazee. Kwa sababu kuna wale wasee wanaona okay, huku ni ocha. Unajua kuna mtu anasema hii place, do you imagine hii place kitambo ikuwa na lami? So mzae pale mtaani ama your great great grandfather angeamua kusell place, ungekuwa unaona tu kwa picha.
Kwa picha manze, lakini is better sometimes kuwa na wazazi wana understand na wana care sana na wanakupea support sana.
So Jiji, in the next like one year, because nimesikia from mzae anasema ako na dreams na I'm sure pia yeye ana dream, kwa dream yake amekuweka ndani. Dream yako utaiconnect aje na dream ya mzae so that in the next like one year tuseme Jiji utakuwa wapi? Tuassume tu Jiji personally, wachana sana mzae, tuongele saa Jiji because youths wote wanataka kuona progress ya Jiji. Mzae ashafika Jiji.
Next, wacha tuseme Mungu ndiye anajua, lakini we are pushing hard, tuna work on mbaya sana. So by next year,
Maybe wacha nikuweke tu hivi, najua ulikuwa unataka kusema kitu but nataka yani deep, iko deep kabisa kwako. Next year, leave alone hata next year, tupatie tu a duration, a grace period tu ya kama hata 5 years. Dream ya Jiji ni gani? Yenye iko ndio itakuwa side kiasi na ya mzae, but huu ni Jiji anaji-identify as Jiji.
Mimi personally sitaenda beyond sana, nitatembea kwa mguu ya mzae. So personally kama hii job taiendeleza hivi kabisa ikuwe strong, but kuna vitu lazima tuweke ndani, such as entertainment lazima tuilete, tui bring up hivi, alafu manze side za jikoni huko tutatengeneza vizuri. So personally mimi nasema kwa hii road dada amekuwa nayo, tutatembea kwa hii because is something good na hakuna mtu yote kwa hii region ya Bungoma manze ana work on this thing. Is beautiful thing manze, kama uko pale nje just tembea tu ndani kwanza and then utaona.
Na kuongelea hiyo mambo ya kutembea ndani, nda make sure nimewatembeza na Cyrus. Juu Cyrus ako pale kutake details na notes. Afu wasee pale mtaani watajua hiyo bot yenye unasema pedals nini, lazima wataiona.
Si ndio?
Jiji, umesha mention kutakuwa na entertainment. Na hiyo ndio nilikuwa nakukoroga mazee. Juu mimi nakuja another angle pia nakuja huyu ni msee mwingine different tu apart from hii mambo na kumanage hapa. So hii entertainment unataka ku switch aje ama ku fuse aje na hii place? For instance, mimi naweza sema okay, kitu yenye nimeona in you na nilikuwa naona some place, you know how to dance.
Entertainment.
So utafisaje wewe msee personally uko na personal dreams zako na pia kuna hizi dreams za mzae pale, utazifusaje ndio ili mcheze wote kwa page moja?
Wild Destiny Park ikianzishwa ili wako na tuko na mpaka Destiny Dance Crew. So inamaanisha is a dream ambaye dada alianza kitambo sana. We are just working on the dream of that na tuna work on that strong. So kwa entertainment, personally as a dancer of Wild Destiny Dance Crew, tuna push, we are tuwezi sema kila kitu ambaye tunafanya ndani.
Ingine ni secret by the way.
Ingine ni secret, so singependa kuchimba chimba ndani sana, but we are working on something that is good sana. Itaenda kuchange the life of Bungoma West.
Wow, changing lives. Na hiyo ndo the main agenda ya hii show. Tunataka to change life positively. Msee apate do pale kwa table yake, apate food, ni aje ajingarishe hivi kaa Jiji. So you guys maze, mi msee amehumble, unaona venye anaongea soft hivyo, but anajua anaongea nini na dream yake itafika wapi. Kuna yule youth tayari ashasema ni aje, nimesha get idea ya Jiji. Mi ni msanii, mi ni dancer, pia mkoro pale ako na farm, nitaanza kuangalia kaa iko karibu na main road, nijue venye tutaunda pale. So all, generally tu wale youths wanakuwatch saizi, tuseme ni kama final advice yenye inatoka kwa moyo wako, be it asifanye hata biashara kama hiyo, akwe tu na biashara yake yote. Sometimes huwa na insist on biashara hata ya kuchoma mahindi, any business pale unaweza muencourage aje?
Mi personally naweza kuencourage one, kitu ya kwanza, toa madharau. Alafu ingine focus. Focus ina matter sana. Alafu manze, huyu Saja pia ni mtu pia lazima tuende down na tunamrespect. Hata kama ni mahindi tu manze unachoma, hata makaa. Manze tia bidii na ujue kila day venye una work on hard, kuna day itapay.
So don't sit pale hivyo manze kurelax pale. You can do any business. Inaanza tu na do yoyote. Any capital can start a business. Ina depend tu na venye wewe una rule that business. So manze, don't sit there manze kuangalia tu watu wengine na kufanya vitu mbaya mbaya. Wazazi pia wenye wako pale nje na wako na watoi manze. Manze, peleke hizi ideas nje. Wapee watoi wa run hizi business kwa sahi. Si must upee mtoi, lakini at least mshike barabara umuonyeshe this is the way. Alafu tuna move on kama mayouth. Manze mayouth wengi sahi wamelala, wamelalisha sana. Lakini tukianza ma business hapa hivi nje tunaweza make it haraka sana. So manze tusikae sana, tusikae sana. Tujitume, tujitume kabisa. Don't give up manze.
Wow.
Don't give up.
Wow. Jiji ashasema, mimi sitaongezea mazee, cause leo tumehit two birds with one stone. Tumedeal na mzae pale na mother, na tumedeal na youth sisi wenyewe. Upenda mangoma, si ndio? Ngoma gani mmeka tu saizi mpya kwa mix yenye ya dance? Yenye unaweza sema hii ngoma mazee hata nikisikia ndo inafanyanga na make ile move pale kwa ile dance.
Sasa hii tuna work na tuko na new thing, watoto na pombe, alafu tuko na Sauti Sol pale hivyo manze, Unsecure. We are working on something good. Tembea pale social media then utatucheki. Yeah.
Yeah. Nataka by the way upatiane hizo, hujapatiana account, jina ya account nini, but tutacheza ngoma gani kwanza? Watoto na Pombe ama Sauti Sol?
Wacha tucheze watoto na pombe.
Ah, sawa, hiyo itakuwa ina come through, but nataka sasa upatiane ma handouts mazee. Jiji anapatikana wapi kwa social media? Disney iko kwa nini? Iko kwa social media. Hey, patiana, angusha hizo vitu.
Tembelea pale kwa Wild Destiny Park on Facebook Wild Destiny Park, the IG Wild Destiny Park, kila handle Wild Destiny Park. Alafu tuko kwa group pale hivyo, if kama uko interested pale hivyo kwa WhatsApp group utatupata kwa 07 20 83 64 94. 20 83 64 94. Utapata pale link, alafu tunaingia pale kwa group ya Wild Destiny Park on WhatsApp and then tuna chat, we can talk more about there.
Wow. All is done mazee. Mimi sitaki story mob. Sitaki story mob. Umse amefanya nimefikiria mob sana. Ninakuwa na kashake mtaani kwa grandi huko. Iko karibu na Rive. Nacheza kimimi. Anyway, wase pale mtaani, this segment ukuja hivyo. Na huwa tunaweka tu simple clear do. Do. Hii do ndio itafanya uheshimike pale nje. Hata ukikatia dem pale anajua nye nakatiwa na msee anachapa biz yake. So until next time wazee, but nataka nipatie huu challenge kiasi. Anajidai hapa yani wewe ni dancer. Msee ni dancer. Unaweza dance a cappella?
Naweza dance ya kapela.
Sawa. Mimi nataka msee ajiimbie mwenyewe kwa mind yake na atupatie move zake mbili hivi, mimi nikisign out. But until next time, I'm your boy MC Rico. Tutakuwa tunafanya hivi place nyingine but the same title, Busy na Biz. Jiji, stage ni yako.
Busy na biz, hapa niko busy na biz. Busy na biz, hapa tuko busy na biz. Busy na biz, hapa niko busy na biz. Busy na biz, hapa tuko busy na biz.
Oh, bize napiga hela kama benki, wanege swaga ila haiketi, luku sipigi feki, utokuta na vaa Fendi.
Louis Gucci Prada. Nakata mademu kali zaidi ya Dona Tanasha Simba wenu mnanyasi menu haina ganyama sishoboki hata ngoma zikibuma. Still sasa sispendi mazoea talking chicken no chuna. Oh baby what's your name? Kuja uyumwike nasi kama.
Hata kinywaji cha wasiwasi, na kama tingali nazima ita taxi. And it's all on me, but don't ask for my number. Napenda watoto wenye darasa, punguza selfie nitakukacha.
Watoto na pombe, toto na pombe, toto na pombe. Nilichopata ni watoto na pombe, toto na pombe, pombe, toto na pombe, pombe, totos, pombe, totos.
Akwankwa. Wananita sultan huku ghetto, njoo nikuonyeshe maisha ya majengo. Tupitie Mpambe, tule wali, twende Pangani, tuchane majani. Ah, nono umevamini na unashinda ukivutavuta chini. Ni hiyo haga inainua, sio siri. Samahani, ni macho sio mimi. Tumefika humu ndani ya giza, usijali bei nitalipa. Kidogo msupa kaitisha, nikasikia ameitisha Kingfisher. Hey, if you know, you know. You know. Kingfisher pantirimu ai manzeni leo, leo ndio leo, manyundo leo, watoto na vileo.
Oh baby, what's your name? Kuja ujumuike nasi, kamata kinywaji cha wasiwasi, na kama tingali nazima ita taxi. And it's all on me, but don't ask for my number. Penda watoto wenye darasa, punguza selfie nitakukacha.
Watoto na pombe, toto na pombe, watoto na pombe. Nilichopata ni watoto na pombe, toto na pombe, pombe, toto na pombe, pombe, totos, pombe, totos.
Whiskey River na Kiza, Big Club Golden Nice, Onyx na Tapas, Platinum 70. Whiskey River na Kiza, Big Club Golden Nice, Onyx na Tapas, Platinum 70.
Vicky Bandes.
Na Milan pia, Njogonas na ka local pub kwa Mama Esther.